Twende. E bana, tuko Zanzibar na tumekutana na Mkubwa Fella, mmoja wa wadau wakubwa sana wa muziki na meneja wa muda mrefu sana. Of course 100% nasema hivi yeye kachangia kwenye muziki wa Bongo Flava. Mzee, shikamoo.
Marahaba kabisa.
Heshima yako kubwa sana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, na afya njema.
Okay. Mimi nataka nijue kitu kimoja. Usiku wa leo uliusubiri kwa hamu kwa muda gani? Kwa sababu najua una watoto wengi sana ambao umewakuza, lakini Zuchu ni miongoni mwao ambao wa mwisho mwisho ambao umekuza. Usiku wa leo ulikuwa na hamu nao kivipi?
Mimi naweza nikasema nilikuwa na hamu nao sana kwa sababu ndio maana umeona niko Zanzibar sasa hivi ni wiki ya pili. Na ukiangalia Kilungule mimi diwani kule. Lakini natoka naenda kuyafanya ya Kilungule, napanda tena ndege jioni narudi hapa. Hivyo hivyo. Ili mradi mwanangu aende vizuri. Kwa sababu mwisho siku atapoharibikiwa Zuchu ndo tumeharibikiwa wote, manake ni biashara yetu. Na sisi kusudio letu tulianza kwa yeye mwenyewe Diamond Platnumz, hii tulifanya Tandale, tukafanya kwa msanii mmoja aliondoka kwenye, lakini naye tulimfanyia, lakini tukaja kufanya kwa Rayvanny Mbeya na tukafanya kwa Mbosso vile vile Temeke pale Mwembe Yanga. Na tumeona na hii Zuchu naye ana sababu, kwa sababu tumeona mwenendo wake ni mzuri unaelekea kwenye biashara yake. Sasa imefika wakati aje kuwapa mkono watu wa Zanzibar, lakini na wasanii wa Zanzibar, kuwapa imani na kuambia subira ndio imenifikisha hapa.
Zuchu amekuwa na mafanikio makubwa sana chini yenu, na mimi nataka nijue kitu gani ambacho hasa kinamfanya Zuchu aweze kufanikiwa sana sana sana, ukizingatia kuna wasichana wengi sana ambao wapo, yupo alikuwa kwenye yao.
Mimi naweza kusema sawa, mimi naweza kusema kwamba subira, sababu hata zamani Zuchu kakaa sana pale chini ya miaka 3 anajifunza, lakini amekuwa na subira. Alafu kiangalia mtoto wa kike, mtoto wa kike ana vishawishi vingi kwenye masikio, watu kumwambia hili, kumwambia hili, kumwambia hili, lakini Mwenyezi Mungu kamjalia moyo wa subira. Leo ndio hii tunafanikisha. Tunaomba Mwenyezi Mungu tu tumalize salama.
Sawa. Kuna wasichana ambao wanaimba, wana lipi la kujifunza kutoka kwa Zuchu?
Wamwangalie matendo yake, na tunazungumza sisi kama viongozi wake, lakini mbali na hapo waendeleze kuwa na subira, alafu wapunguze matamaa tamaa. Lakini kama anayetaka kufaidika kwenye mziki, lakini kama mtu anataka kusema mimi mziki nitengeneze kama daraja la mafanikio yangu mengine, hao waendelee tu na mambo yao.
Nimeacha sana Mkubwa Fella anawajibu watu ambao huwa wanamsema sana kwenye mitandao. Unafikiri kwa sababu gani Mkubwa Fella huwa sio mtu wa kujibujibu sana?
Hekima, subira, na nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini, maneno siyaogopi.
Okay. Kuna kipindi uliwahi kujibu kwamba nimekaa kimya muda mrefu sasa hivi inabidi nijibu. Kitu gani ambacho kilisukuma kwamba inabidi sasa hivi nijibu?
Sababu unavyonyamaza sana wananchi hawajui. Japokuwa nilifundishwa na marehemu babu kukaa kimya ni jawabu, lakini kwa watu wenye akili bwana, kakaa kimya ndo kishajibu huyo. Sasa kuna wengine anafika yeye, jamani tena jamani, ngoja niwaambie taarifa, nikawapa ukurasa wao wakaelewa, tunaendelea na maisha mengine.
Kuna kipindi lalamika bungeni kwamba bwana Kilungule bwana watu watasema vibaya kulingana na ile jina jingine ambayo watu wanaitumia. Unafikiri kwa nini Watanzania wanapenda sana kusema vitu ambavyo sivyo, vikiwa vya ajabu ajabu?
Lakini kwa sasa hivi hiyo Kilungule ndo Masaki ndogo. Mungu akipenda kesho asubuhi mimi nitawahi kule. Ndo tuna Masaki ndogo.
Ndio Masaki?
Umeona? Na kesho asubuhi ninavyokuambia nitaondoka asubuhi tu kwenda Kilungule, kwa sababu mwenge wa uhuru kunaenda kuwekwa jiwe la msingi ya barabara tulioitengeneza, ina mataa inawaka. Nilichukua barabara wakati kurupaku kwa na mashimo mengine yanaitwa mashimo yale ya Fela. Lakini sasa hivi kuna lami. Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, Mzee Magufuli alinigia bilioni 19 nitengeneze barabara. Na ndio maana mmeona muda mwingi nilikuwa nasimamia sana kata yangu, muda mwingi kwenye mziki hukuniona sana, labda matukio makubwa nilikuwa natengeneza Kilungule yangu. Nimejenga shule mpya, tumejenga hizo barabara ya lami na za zege na taa zinawaka, lakini mbali napo tumechimba mavisima, lakini nimejenga kituo cha polisi kwa Mungu anijalia kwa riski yangu 70%, za wadau 30%. Mambo yanaenda.
Sawa. Tunajiandaa kwenye ubunge?
Sifikirii na wala sihitaji, kwa sababu mimi nimekabidhiwa na chama changu cha Mapinduzi kidumu nijaze maji. Sasa leo nichukue ndoo ya nini?
Ishajaa ndoo.
Kidumu akijajaa bado nitachukua ndoo ya nini tena? Ngoja nimeze kidumu kwanza bana.
Okay. Kwamba utamani ubunge?
Sitamani, sijafikiria kwa sababu sijaingia kwenye mamlaka, sijaenda kuomba mamlaka. Mimi nimeomba kutoa huduma kwa watu wangu walionizunguka. Ndio maana kwamba kuna maji, kuna barabara. Deni ninalokuwa nalo kwenye kata yangu, zahanati ya kata, sijui unanifahamu hapo? Alafu sekondari ya kata, Na maji kila mtu afungue uani mwake.
Okay.
Na maji ya DAWASA yapo kama asilimia 30 au 40. Sasa mimi nataka yote 100.
Oh.
Yeah.
Sawa, swali langu la mwisho. Zuchu anafanya leo homecoming Zanzibar. Kuna mpango wa Zuchu kufanya hii show yake ikawa Tanzania nzima na East Africa?
Kwanza tumesema nenda kawape mkono ndugu zako. Ndio tupo huku. Lakini Mwenyezi Mungu akienda shani yake na mengine tunaweza tukakaa chini na tukajua bana inatakiwa mkoa huu, inatakiwa mkoa huu, inatakiwa. Lakini sio kwamba tukitoka hapo tunaenda huko, tufanye muziki wa kizamani. Naam.
Kuna Pemba lakini.
Naam.
Kuna Pemba kisiwani.
Kwa Pemba tunategemea kupata demand. Tukiona demand kubwa tutamwambia lazima uende, maana ndo Zanzibar hiyo.
Okay. Bwana shukrani.
Nashukuru.
Bwana Mkubwa Fella.